Watu wa mwanzo kuutumia msamiati huu alwahabiyuna ni Mashia, ndio watu wa mwanzo waliutumia msamiati huu, na wale watu wengine wa bidaati wakaubeba na ukawa kama ni msamiati wao, kwa sababu kama utaangalia bidaa nyingi ambazo zinafanywa katika miji yetu asili yao ni Shia. Hata maulidi katika karne ya 7 ndiyo yalishamiri zaidi au yalianza, lakini waanzilishi ni Mashia wa Kihindi. Kwa hiyo hawa hao walipokuwa wakipingwa na dawa ambayo ilifanyiwa ihya na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ndipo walipokuja na msamiati huu kwa lengo la kuwakashifu. Ni kama kashfa, hawa mawahabi, maana nyinyi hamfuati dini ya haki ya Allah, mnafuata dini aliyoianzisha Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa hiyo wakatumia hilo. Na hawa Mashia ndio maana waona hii misamiati imechukuliwa sana na watu wa khirafati, kwa sababu wao adui yao mkubwa ni mwanasuna anajitambua. Wala hawa watu wa maulidi Shia hana ugomvi nao. Ndio maana siku za maulidi katika miji yetu Shia wanaenda kuchangia michele, wanapeleka misaada, kwa sababu hawa hawaingii dipu kuwajua hawa jamaa wanataka nini. Wao wanaona kwamba madamu wanachangia maulidi kwamba ni wenzao, lakini kumbe si wenzao, wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani nani ni chui. Wenyewe wanasema jawi kalbaka yatba'uk, lakini hawa wamezungumzia kinyume kwamba at'im kalbaka yatba'uk, mlishe mbwa wako atakufuata fuata. Kwa hiyo ili dawa yao iende vizuri, ndio maana unaona wanakuja na vikapu vya misaada katika miji yetu, wanatoa misaada, wanatoa zawadi kama hivyo, kwenye sherehe wanakuja na michele kwa lengo la kuturubuni ili kufanya yale wanayoyataka. Kwa hiyo neno mawahabi ni jina ambalo kwamba ni nisba ya kwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, kwa sababu katika lugha neno lolote linaloanzia na abdu, iwe ni Abdul Karim, Abdullahi, Abdullahi imetolewa hii, Abdul Samad, Abdul Wahhab, nisba inakuja kwa neno la mwisho, sio ile abdu. Kalimatu abd huwezi kuifanya nisba katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Abdul Wahhab, utaacha abdu, hii neno Wahhab ndio itafanya nisba kwamba huyu ni mfuasi wa bwana anaitwa Abdul Wahhabi. Kwa hiyo mkiambiwa nyinyi ni mawahabi, maana yake hamfuati dini ya haki, mwafuata dini ya nani? Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ala kuli hali, huyu shekhe ni shekhe aliyokuja kuhuisha hizi suna. Zilikuwepo suna wakati wote huo, lakini zilikuwa zimevurugwa na Mashia. Zimevurugwa na Mashia, wakaja watu katika miji yetu nao wakafuata itikadi za Kishia bila wao kujua. Lakini alipokuja Muhammad bin Abdul Wahhab, baada yake wakaja kina Imam Shafi, wakaja kina Ahmad bin Hanbali, wakaja kina Ibn Taymiyyah, wakaja Ibn Qayyim na wengineo. Hao wote wakawa wanahuisha yale ambayo aliacha Mtume kiusahihi. Kwa hiyo wao wakisema hivyo ni katika lengo la kutukasirisha, lakini sisi hatuoni tabu. Wao ni waseme, lakini sisi tufuata kitabu na nini na sunna.
اعتراف بالخطايا ودمع واكف صدقا يسال.